Kwa nini tunahamasisha matumizi ya maziwa? Maziwa ndiyo chakula pekee ambacho kina virutubisho vyote ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kujenga mwili. Kwamba Shirika la Chakula na Shirika la Afya Duniani yanashauri ili mwili uweze kukidhi mahitaji yake unatakiwa utumie lita 200 kwa mwaka. Sasa wastani wa matumizi yetu kwa mwaka ni lita 68. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukaona bado tuko chini sana. Kwa hiyo hatutumii maziwa katika kile kiwango ambacho kinafanya nini? Kinashauriwa. Kwa hiyo nataka niwasihi watoto kuanzia leo muondoke na elimu hii kwamba tunatakiwa kwa siku, kwa mwaka tutumie lita 200 za maziwa. Sijui tuko pamoja? Kama ni lita 200, mtoto unatakiwa uhakikishe kwa siku umepata glasi moja ya maziwa. Sijui tuko pamoja? Uhakikishe umepata glasi moja ya maziwa. Hakikisha hilo. Sawa? Leo hii unaweza ukaanza kukutana na changamoto, mara naumwa miguu, mara sijui naumwa tumbo, mara homa, sijui vitu gani gani, mambo mengi kwenye miili yetu. Ni kwa sababu kinga zetu zinakuwa zimedhoofika kutokana na kukosa virutubisho ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kuimarisha kinga za miili yetu. Sawa wanangu? Kwetu hakikishe tunatumia maziwa ya kutosha. Tusikalili ya kwamba maziwa ni kwa ajili ya watoto wadogo tu wanaonyonya. Maziwa ni kwa ajili ya rika zote.
Tunaadhimisha siku ya kunywa maziwa kwa wanafunzi shuleni. Kwa nini wanafunzi wanakunywa maziwa leo? Kwa sababu ya umuhimu wa maziwa. Tunasema watoto lazima mnywe maziwa ili muweze kuwa na afya bora, lakini pia muweze kuwa na akili nzuri, muweze kufaulu vizuri mitihani. Kwa hiyo Wizara ya Uvuvi na Mifugo imeamua kuleta maziwa kwa wanafunzi ili muwe na afya bora, muwe na afya bora, muweze kufanya vizuri masomo yenu, muweze kufaulu vizuri, lakini muweze kukua vizuri, kwa sababu nyie ni viongozi wa kesho. Tunataka taifa ambalo litakuwa na uwezo mkubwa wa akili. Tunataka taifa lenye viongozi bora. Ili kuwa kiongozi bora, lazima malezi yako na chakula chako kiwe vizuri. Ndio maana tunaleta maziwa.
Tunahudumia watoto 203, kwa maana ya kwamba wavulana 101 na wasichana ni 102. Tunao watoto wengi ambao wengi wako chini ya miaka 10, lakini ukiangalia wengi, ukija kuangalia wana changamoto ya kutokupata maziwa. Maziwa yapo mengi, lakini ule utamaduni wa wazazi kununua maziwa kwa ajili ya kukamilisha mlo kamili inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo elimu hii ambayo tumeipata hapa kwamba maziwa yana umuhimu gani katika kusaidia mtoto kukua, lakini pia kumsaidia katika maendeleo yake shuleni, basi tutatumia hii kama chachu ya kusambaza ujumbe kwa wazazi takribani 198 ambao wanakaa na watoto hawa, kusambaza ujumbe huu na kuelimisha umuhimu wa kupata maziwa, lakini pia kuwahudumia watoto wao.
Mimi nashukuru sana Bodi ya Maziwa kwa kufika mahali hapa na kwa kutembelea. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na nashukuru kwa kuwa mmetuelimisha namna ya kutumia maziwa, na tutaenda kuelimisha pia jamii na wanafunzi ambao hawajafika siku ya leo hapa kituoni ili kuweza kuelimisha na kupata afya njema juu ya maziwa tunayoyatumia sisi wanafunzi pamoja na watu wote.
Na washauri wazazi wote watoto wale watoto wenye hapa kituoni na ambao hawapo kituoni waweze kuwapa watoto wao maziwa ili watoto waweze kuwa na afya bora na maendeleo katika masomo yao.
Kituo hiki kina watoto 165 kwa sasa ambao wako katika level tofauti tofauti za elimu kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Kuhusu lishe ya maziwa, kwa ni tamanio letu kuwapa watoto maziwa, lakini mpaka sasa hivi hatujaweza kupata ng'ombe wa maziwa, ingawaje tuko kwenye mpango mkakati. Tuna ng'ombe mmoja ambaye anatoa lita 2, 3, kwa tunakusanya, baada ya kukusanya ndio tunawapatia. Kwa hiyo kidogo maziwa sio sana katika kituo hiki kuwapa watoto.
Maziwa haya yatatusaidia kuimarisha kinga ya mwili, kutukinga na magonjwa na kutupa nguvu kwa akili na mwili.
Nasema asanteni sana, karibuni tena.